Ipo kwa sababu nyewe wenyewe mnajua huko mtaani kuna watu wengine anataka kumkomoa mtu, eh? Yaani anatoa taarifa hapa kwa sababu anataka kumkomoa mtu na anajua kabisa kwamba mpaka TAKUKURU waje wajue kwamba hivi hii taarifa haina ukweli, tayari huyu atakuwa amefanya nini, cha mtema kuni amekiona, si ndio? Kwa hiyo taarifa za namna hiyo zipo na tunazipokea, lakini kwa kuwa tunazifanyia uchunguzi tunakuja kugundua kwamba hivi taarifa hii haina ukweli, na kama haina ukweli maana yake ni nini? Ni ya uongo. Labda huyu mtu mtoa taarifa mwenyewe anajua kwa nini alitoa, na kwa kuwa sisi tumeweka taratibu za upokeaji taarifa, taratibu mbalimbali, yani ili mtu mwingine asiogope kwamba mi sitaki kutoa taarifa za kukomoana za uongo uongo, tuwakamate ili tuwachukulie hatua. Lakini kwa kuwa tumeweka hizo mazingira, kuna mtu mwingine ana taarifa ya ukweli kabisa, lakini anaogopa mustakabali wa maisha yake kwamba hivi nikijulikana ni mimi niliyetoa taarifa itakuwaje? Kwa hiyo tumeweka na njia za siri. Mtu anaweza katoa taarifa, lakini taarifa wakati mwingine wanatumia vibaya watu njia hiyo, kwamba hivi kwa kuwa sitajulikana anatoa taarifa ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo kuna hiyo kesi moja ya Karatu bado inaendelea mahakamani. Huyu shahidi, kuna mashahidi wengine wanasema wana tabia sana huku sijui ya kuapizana. Yaani mtu anasema yani wewe unaenda kumtolea taarifa ndugu yako au unaenda kumtolea taarifa jirani yako. Wanaapizana kabisa. Yaani mtu akija pale, yani sio yeye yule mlioongea naye mwanzoni, anakataa kabisa kwamba hivi maelezo haya sikuyatoa mimi. Lakini kuna utaratibu wa kuweza kuverify haya maelezo kuona kwamba hivi aliyatoa yeye. Kwa hiyo tunaenda hizo hatua zote, lakini kama wewe ni shahidi, toa ushahidi mahakamani. Ukitoa ushahidi wa uongo tunakushtaki, wala hatukuachi. Kwa sababu ukitoa ushahidi wa uongo kwanza unasababisha serikali iingie gharama ya bure. Kwanza tumefanya uchunguzi, tumepeleka kesi mahakamani, tunagharamia mashahidi wengine waje, halafu wewe unaenda kusema hivi kwamba ushahidi huo hukutoa wewe kwa sababu zako zozote. Na wengine sio kama vile kuapishana tu, mwingine anapewa rushwa huko mtaani tena kwamba hivi usiende kunitolea ushahidi. Kwa hiyo hii kesi ipo na tumefungua kesi dhidi ya huyo. Labda hii kesi wanaweza kaipata. Ya, mnaweza mkaipata hii kesi ya ushahidi wa uongo.
Naam.
Toa taarifa za kukomoana za uongo uongo, tuwakamate ili tuwachukulie hatua. Lakini kwa kuwa tumeweka hizo mazingira, kuna mtu mwingine ana taarifa ya ukweli kabisa, lakini anaogopa mustakabali wa maisha yake kwamba hivi nikijulikana ni mimi niliyetoa taarifa itakuwaje? Kwa hiyo tumeweka na njia za siri. Mtu anaweza katoa taarifa, lakini taarifa wakati mwingine wanatumia vibaya watu njia hiyo, kwamba hivi kwa kuwa sitajulikana anatoa taarifa ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo kuna hiyo kesi moja ya Karatu bado inaendelea mahakamani. Huyu shahidi, kuna mashahidi wengine wanasema wana tabia sana huku sijui ya kuapizana. Yaani mtu anasema yani wewe unaenda kumtolea taarifa ndugu yako au unaenda kumtolea taarifa jirani yako. Wanaapizana kabisa. Yaani mtu akija pale, yani sio yeye yule mlioongea naye mwanzoni, anakataa kabisa kwamba hivi maelezo haya sikuyatoa mimi. Lakini kuna utaratibu wa kuweza kuverify haya maelezo kuona kwamba hivi aliyatoa yeye. Kwa hiyo tunaenda hizo hatua zote, lakini kama wewe ni shahidi, toa ushahidi mahakamani. Ukitoa ushahidi wa uongo tunakushtaki, wala hatukuachi. Kwa sababu ukitoa ushahidi wa uongo kwanza unasababisha serikali iingie gharama ya bure. Kwanza tumefanya uchunguzi, tumepeleka kesi mahakamani, tunagharamia mashahidi wengine waje, halafu wewe unaenda kusema hivi kwamba ushahidi huo hukutoa wewe kwa sababu zako zozote. Na wengine sio kama vile kuapishana tu, mwingine anapewa rushwa huko mtaani tena kwamba hivi usiende kunitolea ushahidi. Kwa hiyo Hii kesi ipo na tumefungua kesi dhidi ya huyo. Labda hii kesi wanaweza kaipata. Ya, mnaweza mkaipata hii kesi ya ushahidi wa uongo.
Na mlivyopeleleza kwamba kwa nini awali ulizungumza hivi na sasa hivi unazungumza hivi, alidai nini?
Kwa kuwa kesi inaendelea, pia hatuwezi ku expose.
Mimi